Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kusalia hapa kwenye KBC Channel 1. Na sasa ni wakati wa kipindi cha Tamrini, lakini hata kabla ya kuanza ni kukukumbusha tu ya kwamba zimesalia siku 5 kabla ya kombe la dunia kung'oa nanga, na hapa KBC tumekuandalia mechi 28 ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia televisheni yetu, na kwa upande wa redio tutakuwa tunakuletea mechi zote 64. Hivyo basi mtazamaji, jiandae, manake hapa tumekupanga jinsi ambavyo mambo yanastahili kuwa. Karibu sana leo hii mtazamaji kwenye kipindi cha Tamrini, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hali ya ukame na kiangazi ambacho kinashuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kaunti zimeathirika na jamii zimeathirika, hasa wale ambao wanafanya ile shughuli ya kufuga ama ufugaji wa mifugo. Na hivyo basi ili tuangazie hayo yote kwenye studio, nitakuwa nazungumza naye Mumina Bonaya ambaye ni mbunge wa Isiolo na vilevile alikuwa katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu. Atakuwa tu anatueleza mikakati ambayo imewekwa na ile ambayo inastahili kuwekwa ili kusuluhisha swala hili kwa kikamilifu. Anayetusaidia leo hii kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura na mie naitwa Nancy Okware. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio, na tuanzie tu hapo. Ulikuwa katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu kisha ukaamua ni siasa. Siasa zinakupelekaje kwa sasa?
Nancy, kwanza kabisa nashukuru kwa majina, naitwa Mumina Bonaya. Nawakilisha kaunti ya Isiolo kama bunge upande ya kina mama. Mbeleni vile unavyosema nilikuwa upande ya executive, sasa nimekuja legislature, legislative arm ya serikali. The fact that nimekuwa kwa serikali, hiyo kuhama imekuwa rahisi, lakini sasa responsibility imebadilika. Mimi sasa si mwenye ana implement program ya serikali, sasa ni kutengeneza sheria na kuangalia vile serikali inapanga kazi na vile inaendeleza kazi. Kwa hivyo kama mbunge hiyo role iko tofauti kidogo, lakini siasa pia ilikuwa nzuri. Niliweza kufanya campaign. Ningependa kusema campaign ni rahisi ikiwa tunaangazia mambo ya competence ya mtu. Lakini tukianza kuleta mambo ya ukabila, mambo ya personal issues inakuwa ngumu, kwa sababu mara nyingi siasa hapa Kenya inaelekea upande hiyo. Kwa hivyo mimi kama mbunge wakati nilifanya campaign hiyo ndio ilikuwa focus yangu na ndio nikaweza kufaulu.
Naam.
Nafikiri hata wapiga kura pia wameanza kurealize ni wakati wa kuangalia ni nini anayeomba kura yako anaweza kufanyia. Sio tu story ya kusema mimi ni mrengo fulani, mimi ni kabila fulani, mimi nafaa kuwa na hii cheo kwa sababu nimetoka familia ya mwanasiasa. Haifai hiyo tena. Watu wanataka huduma na wanaangalia ni nani anaweza wapatia hiyo huduma. Na nashukuru watu wa Isiolo kwa sababu wameniamini, wakaona mimi ndo naweza wapatia huduma, na naomba Mungu niweze kuwahudumia vile wanavyotarajia.
Naam, kulingana na yale mahitaji ambayo wanayo. Na ningependa sasa tuzungumze tu kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba wale wakazi wa Isiolo. Na sasa hivi Isiolo ni mojawapo ya zile kaunti ambazo zimeathirika na ukame na masuala ya utovu wa usalama. Lakini ningependa tuanzie hapo tu kwa kiangazi. Wewe kama kiongozi, imekuwa ni miezi michache ambapo umekuwa afisini, unaweza kusema kwa tathmini yako hali ikoje kule Isiolo?
Nancy, hali ni mbaya sana. Na nikisema mbaya sana ni kwa sababu imekuwa kifo kila mahali. Mifugo zinazidi kukufa. Maji ya kunywa hakuna, maji ya mifugo hakuna. Wazee na watoto wadogo wanakosa ile chakula muhimu mwilini. Hakuna usalama. Na ukiangalia upande ya response, hauoni ile bidii inafaa kuwa hapo kulingana na vile shida inatoshana. Kwa hivyo hapa tuko na shida kubwa, lakini ile kuitikia hiyo shida kutoka upande ya serikali hauoni ikiwa na nguvu vile inatakikana. Kwa hivyo jamii zinazidi kuumia, watoto wanaendelea kuumia, wazee wanaendelea kuumia, njaa ni mingi. Nikisema mambo ya njaa, hata wale wachache wako na chakula hawawezi kukula kwa sababu wanaogopa wale wengi hawana. Kwa hivyo wewe ukiwa kwa kijiji Uko na chakula, maybe mtoto wako anaweza kuprovide chakula, huwezi kuwa na ile confidence ya kuwa wewe peke yako ndo umeshiba katika ile kijiji, kwa sababu wengine wanakuangalia pia wanataka kukula. So mambo iko hivyo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiria kama nchi tulikuwa tunajua kuna ukame. Hii ukame imeendelea kwa miaka 4 sasa. Si mambo
Tahadhari imetolewa pia mara kwa mara.
mara nyingi, hata information ya hali ya anga tunajua tuko na ukame inakuja. Kwa hivyo mimi nilikuwa natarajia ile serikali iliyokuwa na ile iko sahihi ilikuwa imeweka mikakati tosha ya kuweza kuitikia usaidizi ya watu, lakini hiyo sijaona. Na kama mbunge, hiyo ndio ile mambo ningependa kusisitiza katika hiyo chumba cha bunge, kusema ya kwamba isikuwe tu tunashangazwa na ukame wakati yote, tunaanza kusema tunahitaji usaidizi hapa na pale na tuna mpango. Kila kitu ni mpango. Kwa hivyo mimi upande yangu ningependa kuona serikali ambaye ina mpangilio wa kila kitu. Kama kutakuwa na floods, tuko na mpangilio. Kama kutakuwa na drought, tuko na mpangilio. Kama kutakuwa na ile ya juzi ilikuja ile ya kukula mimea inaitwa nini?
Nzige.
Nzige.
Ehe.
Kama kutakuwa na hiyo, tuko na mpangilio. Isikuwe sasa kila wakati sisi ni kukimbia tu kuomba donors chakula, kuwaomba usaidizi, kwanza kukimbia kimbia kuchimba boreholes. Hapana.
Pengine naam.
Jamii itakuwa na nguvu ya kukabiliana na njaa na janga kama hizi wakati wamepewa usaidizi kwa muda mrefu. Kama saa hii tunaitisha usaidizi kama jamii imekuwa dhaifu kabisa, hata unapata zile vultures zimefika mbele ya usaidizi ya serikali, zinaanza kukula ile mifugo zimekufa. Sasa unaona vultures inafika mbele ya serikali kufika kupatiana usaidizi. Kwa hivyo hiyo inaonyesha planning yetu iko na defect. Planning yetu inafaa kuimprove kama nchi ndio tuweze kukabiliana na janga kama hizi.
Unapoangalia kaunti ya Isiolo, manake kila kaunti ina rasilimali zake ambazo watu mara kwa mara wanasema ikiwa tutatumia ama tutafanya swala la kilimo kwa kutumia unyunyuziaji maji, tutatumia rasilimali fulani, kaunti yenyewe ina ile inaitwa potential. Unapoangalia kaunti ya Isiolo, ni kipi ambacho kinastahili kukumbatiwa zaidi ili kuimarisha maisha ya wakazi na kutafuta suluhu ambayo itakuwa ni ya kudumu?
Nancy, ningependa tuelewe ya kwamba kaunti ya Isiolo 80% ya economy inasapotiwa na mifugo. Na mifugo yetu si ile ya kuweka mahali moja, ni ile mifugo tunahama nayo. Tunahama nayo kwa sababu ukiangalia ardhi yetu rangeland inastahili kuhama na mifugo. Kama hapa kumenyesha, utakuja kukaa hapa. Kukikosa kunyesha, unahama na mifugo, unaenda mahali imenyesha. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya ukame, zamani tulikuwa tunaweza kukabiliana nayo kwa sababu ya ile mobility ya kuhama, lakini kwa wakati huu mambo imekuwa, challenges imekuwa nyingi. Hata hiyo kuhama kwenda sehemu ambayo kuna nyasi na kuna maji imeanza kuafektiwa na mambo kama ya security. Kuna sehemu ambaye kuna maji tosha, kuna lishe ya mifugo tosha, lakini jamii hawawezi kuingia pale kwa sababu wakiingia pale kuna wale jangili watakuja kuwaua, wabebe mifugo zao. Kwa hivyo unatarajia serikali iweze kuprovide security. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni kwamba ardhi yetu pia inaenda kuwa ndogo. Kuna competition. Kuna wale wanataka kufanya crop farming, kuna wale wanasema tunataka kufanya conservancies, kuna wale wanasema mega projects kama LAPSSET ipite hapo. Vitu mingi inaanza kutunyima ile ardhi zamani ilikuwa na richness ya kutupatia chakula tosha ya mifugo. Kwa hivyo hata hiyo ni jambo ambaye inasumbua. Alafu ukame itakuwa hata next year, itakuwa miaka 2-3 itakuwa, na itakuwa kwa frequency ya kukaribiana sana. Zamani ukame haikuwa na hiyo frequency. Unaweza pata Inakuja after miaka 8, miaka 10, lakini sasa hii imekuwa frequent na imekuwa severe. Tunafaa kubadili namna tunayoeneza maendeleo katika hiyo sehemu kama ya Isiolo County. Hatuwezi kaa tu tukisema hii mwaka tunapambana na ukame, next year tunapambana na ukame. Ndio tunaweza fanya pia mambo ya kupanda mimea, kufanya farming, lakini farming pia ujue tutafanya katika hiyo environment bado. Kama hakuna maji, kama hata hakuna maji ya wanadamu, kama hakuna maji ya mifugo sahi ya kufanya farming inatoka wapi? Kwa hivyo mara nyingi watu wanasema watu wa pande ya wale wanafuga mifugo waache kufuga mifugo wafanye ukulima. Ukulima tutafanya ndio, wapi maji? Kwa hivyo
Basi hiyo ni changamoto ambayo inastahili kuangaliwa kwanza. Maanake hata nilitembea katika kaunti ya Marsabit wiki jana, na tatizo ambalo wakazi walikuwa wanazungumzia ni ukosefu wa maji. Unaenda katika shule moja wanasema ya kwamba kuna chakula shuleni lakini hakuna maji ya kupika chakula.
Kabisa.
Na wakasema ya kwamba sasa hivi tajiri na maskini hakuna tofauti.
Ni kweli, kwa sababu environment ambaye tajiri na maskini wanakaa ni the same. Kama ulikuwa tajiri ulikuwa na ng'ombe 100, saa hii uko na 10 ama uko na 2 imebaki. Kwa hivyo kila mtu ni maskini saa hii, na tutazidi kuwa maskini tukiendelea tu kufanya kazi vile tunafanya. Kwa hivyo yangu ni kuappeal kwa serikali. Serikali ianze kufanya mambo tofauti. Tukuwe na investment ambaye inapatia watu nguvu. Social investment itapatia watu nguvu. Tushike vijana wetu mkono waweze kufanya biashara tofauti tofauti. Tuwapatie opportunities ya kuweza kupursue talent yao. Kuna wale vijana wanaweza kuwa wanaingia kwa mjengo, ile skills ambayo inawasaidia. Kuna wale wanaweza fanya muziki, kuna wale wanaweza fanya mchezo, mambo mingi sana. So first of all, hata education system yetu haijafanya kazi ya wafugaji rahisi, kwa sababu zamani vijana wetu ile kazi wanajua zaidi ni ya kulisha mifugo, ya kutembea na mifugo the whole day, wakiangalia mambo ya pastoralism. Tumewatoa pale, wameingia formal education. Katika ile formal education hakuna mtu anawafunza skills ya pastoralism. There's nothing like that. So wakimaliza shule hawajui watafanya nini. Kazi ya ofisi hakuna. Kazi ya pastoralism hawawezi fanya, kwa sababu hata mara nyingine unaweza pata hata kukamua ng'ombe enyewe inawashinda, hiyo skills hawana. Kwa hivyo vijana wetu wamebaki hapo katikati, hawako kwa formal way of doing things, hawako kwa pastoralism, hawajafunzwa ujuzi ya kuweza kujitafutia mambo ya technical skills. Kwa hivyo mambo ni mingi, mambo ni mingi. Tunafaa kukaa chini kuuliza maswali mengi zaidi.
Na kuna hili tatizo ama kuna wito ambao umekuwa ukitolewa ya kwamba jamii za wafugaji manake zimekuwa zikipoteza mifugo mara kwa mara, kila wakati kunakuwa na kiangazi wanapoteza mifugo. Kumekuwa na wito ya kwamba itabidi ama itakuwa ni bora ikiwa viongozi wazungumze na zile jamii ya kwamba ikiwa mifugo mmetahadharishwa ya kwamba kuna kiangazi kinatarajiwa, wauze mifugo. Unaona kana kwamba ni njia ambayo italeta suluhu ama ambayo imeanza kukumbatiwa kidogo na jamii?
Nancy, sio kwamba jamii ya wafugaji hawataki kuuza mifugo. Ukiangalia kiangazi vile ilianza, wengi walikuwa tayari kuuza hizo mifugo wakati waliona kiangazi imechacha. Lakini kunafaa kuwa na program ya serikali kuweza kuchukua zile mfugo kwa bei inayofaa. Umeona kweli program kama hiyo ambaye imefika kwa wananchi na wakakataa kuuza mifugo? Hakuna. Hata saa hii mfugo inaendelea kukufa. Hii ni wakati wa kununua hiyo offtake program, kununua hizo mifugo, lakini hamna program chochote kama hiyo. Kwa hivyo ndio maana nasema haifai kuwa tunaona zile picha za mifugo kila mahali imekufa, mwili iko kila mahali. Haifai kuwa hivyo. Kungekuwa na planning nzuri na serikali, tungekuwa tunanunua hizi mifugo, inapelekwa Kenya Meat Commission. Kuna vile wanaweza weka kuwapatia chakula ile inafaa, Alafu hiyo nyama tena baadaye iuzwe, lakini kama hakuna mpangilio mambo inaenda mrama.
Naam, asante sana. Mtazamaji, tunazungumza naye Mumina Bonaya ambaye ni mbunge wa Isiolo. Tunaangazia tu hali ya kiangazi humu nchini na changamoto ambazo wakazi katika kaunti hiyo na hata katika maeneo mbalimbali humu nchini wanakumbana nazo. Na sasa hivi naungana naye Robert Ngui ambaye ni mbunge wa Yatta. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu.
Nashukuru sana.
Naam, pengine tu tuanzie hapo hili swala la kiangazi na ukame. Hali zile juhudi ambazo zimekuwa zikiwekwa, unahisi ya kwamba tunastahili kubadilisha mkondo kwa njia ipi sasa hivi?
Inabidi tuangalie mambo ya mabwawa na pia mambo ya teknolojia ambazo ni za kisasa kama hydro technologies, ndio watu waweze kulima nazo.
Hivyo basi kama wabunge nitasalia tu kwako, manake pale sasa hivi chenyu muhimu ni kuunda zile sheria, kutunga sheria, kuhakikisha ya kwamba ni sheria ambazo zinamtumikia mwananchi. Kwa sasa hivi ni mikakati ipi ambayo imewekwa ili kushughulikia hii hali?
Nafikiri kama wabunge tutaleta miswada ambayo inazungumzia maji, mambo ya maji na mambo ya taxes, tuweze kupea tax holidays kwa wakulima. Mambo ya fertilizer nafikiri hiyo ni njia mzuri, ila sehemu nyingi ni maji. Kama Ukambani mambo ni maji, juu mashamba yetu yana rutuba, ile imekosekana ni maji, kutoa maji kwa mito kuleta kwa mashamba.
Naam. Bonaya, nikirejea kwako, kuna wakati ambapo Rais Daktari William Ruto alipokuwa akipeleka chakula cha msaada katika kaunti ambazo zimeathirika pale Ikulu ya Nairobi, alisema ya kwamba serikali inataka kuanza kutumia sekta ya kibinafsi, wawe wanajenga pengine yale mabwawa kisha serikali inanunua kutoka kule. Sijui unahisije kuhusiana na uhusiano wa sekta ya kibinafsi kushirikiana na serikali katika kutatua tatizo hilo?
Nafikiri mambo ya kushirikiana na sekta ya binafsi haina ubaya, bora tu imetii ile sheria ambaye ina guide public private partnership na pesa ya umma inatumika kwa njia inayofaa. Bora tu ifike mahali jamii inasaidika kupitia hiyo madams wanasema, kwa sababu sehemu nyingi hakuna maji, na tukiweza kupata mpangilio ya kuhakikisha maji inapatikana ya kutosha, hiyo itakuwa nafuu kwa jamii. Kwa hivyo yangu tu, bora sheria imefuatwa, pesa ya umma haipotei vile tumeona ikipotea kwa zile madams zingine tumesikia hapo mbeleni, na mambo inafanyika vile inatakikana. Maji ipatikane pia, hiyo ndio cha muhimu sana.
Kauli yako Robert kuhusiana na hilo, ushirikiano wa serikali na sekta ya kibinafsi, maanake hata katika kukabiliana na ukame serikali imekuwa ikitoa wito kwa wale mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kujitosa, na tumeshuhudia wengi wameelekea pale kuwasaidia ama kusaidia zile jamii ambazo zimeathirika.
Nadhani hiyo ni njia mzuri ya serikali kuweza kujiunga na mashirika ambayo sio ya serikali na pia kuweza kuleta mambo ya private partnership kwa mambo ya ukulima ni jambo ya busara na imefanyika kwa nchi ambazo zimeendelea kama Israel ambayo ni nchi ambayo ni kame kama eneo kubwa ya Kenya. Ukiangalia nchi kama Egypt pia wametumia njia kama hizo kuleta kuweza kushirikisha watu wa binafsi na serikali kuweza kushikana mkono kufanya mambo ya ukulima. Kwa hivyo nadhani njia ambayo imefuatwa na serikali ni mzuri. Mahali wanahitaji kurekebisha sasa ni mambo ya ufisadi. Tumeona dams ambazo ama mabwawa ambazo serikali imejaribu kuyatega kama Kimwarer Dam ambayo yaliingizwa na mambo ya ufisadi. Pia tumeona miradi ambayo imeletwa na serikali, kulikuwa na Nyayo T-zones na zinginezo ambazo ziliweza kufariki kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Pia mambo ya cooperatives ni jambo la muhimu ambayo serikali inabidi iweze kuona namna ya kuinua cooperatives, tuweze kuwa na unions za wakulima, lakini nyingi ambazo zilikuweko zimeweza kuathirika na nyingi zimeweza kufariki, na hiyo imeletwa kwa mambo sasa mambo ya mipango ya kujikimu. Ukiangalia mambo ya management ya cooperatives yamekuwa mabovu, watu wameingiza mambo ya ufisadi pale ndani, na hizo zote ndio zimechangia Asilimia kubwa ya cooperatives kuweza kufariki na kuweza kuwa sio tegemeo tena sasa kwa mambo ya kiuchumi ya nchi hii.
Ningependa kidogo tuzungumze kuhusiana na masuala ya usalama hasa katika jamii ambazo ni za wafugaji. Na hapo jana tulishuhudia waziri wa masuala ya usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki akitoa onyo kwa wale ambao wamekuwa wakiwahangaisha ama wakihangaisha jamii, kwa mfano wizi wa mifugo. Na Mumina, umesema ya kwamba kule Isiolo ni mojawapo ya lile eneo ambalo limeathirika, watu wanahama kutoka maeneo ambayo hata yana rasilimali. Hebu tuzungumze tu kuhusiana na hilo.
Nancy, mambo ya usalama imekuwa kama mambo ambaye imesumbua watu wa Northern Counties kwa muda sasa. Inakaa saa zingine inakaa kama serikali haipo. Ukiona vile mambo inafanyika kule ni kama serikali haipo kabisa, kwa sababu unaona watu wakora wanaingia. Mimi sitaki kuwapatia jamii hawa ni wakora.
Naam.
Wakora wanaingia kwa kijiji, wanachukua mali, wanaua watu, wanaondoka. Baada ya siku 3 tena wamerudi kufanya the same thing kwa kijiji ingine. Inaendelea hivyo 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 mpaka sasa. Ukiniuliza watu wangapi wameuliwa the last one year kaunti ya Isiolo, sitaweza kuwaambia kwa sababu ni idadi kubwa sana, watoto wakiwa, wamama wakiwa, na ni watu tu wako tu shughuli zao, lakini wakora wanaingia. Unajiuliza, wanajua kweli kuna serikali? Wako na uoga yote na serikali kweli? Hawana. Na ukiangalia watu, sio watu ambaye wanafanya hiyo kazi kwa sababu wana represent jamii fulani, ni wakora, ni wezi. Na nataka kuambia waziri afuatilia watu vile tu wezi na wakora wa town ya Nairobi wanaweza fuatiliwa. Ukiona mtu anadunga mtu kisu hapa Nairobi, ana kabila, huyo ni mkora. Kwa hivyo mambo ya kusema kuna culture ya jamii fulani ina support mambo ya raiding, stock theft ina support, hakuna. Hakuna jamii imebless vijana wao kwenda kuiba. Kwa hivyo ni wakati wa kuangalia hii jambo tofauti. Ukiona mtu ameingia ameiba na ni kutoka jamii yako, una report kwa serikali, unasema huyu mwizi nilimuona akienda kuiba na ameua watu, ndio huyu hapa. Unasarenda huyo mtu kwa serikali. Lakini ukisema ni wa jamii wangu, wacha tukae, inaenda sasa ile jamii ingine pia inasikia vibaya. Sasa hata hao wanajipanga kuja kufanya nini? Kuwaua na kuiba. Saa zingine hata si kutaka kuiba, ni kwa sababu umeua mtu mmoja upande hii, so hawa pia wanajiorganize, wanasema hata sisi wacha tuue mmoja wao upande hiyo. Na hiyo inaendelea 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 mpaka sasa imekuwa haiwezi simamishwa. Kwa hivyo mimi ningeomba kuambia, nakubaliana na waziri Profesa Kindiki ya kwamba ni wakati sasa wa kuchukua hatua kukabiliana na hawa wezi, kwa sababu ni uwezi wa mifugo, wanaiba on their own behalf, si ati wanaiba kwa sababu jamii yao imewatuma kuwaiba, kuwaibia. Kwa hivyo sisi kama viongozi tuko tayari kushirikiana na yeye, kwa sababu kila wiki mimi kama mbunge, kila wiki naambiwa vifo ambaye imefanyika, naambiwa fulani fulani, wengi ni watu nawajua, ameuliwa. Unaanza kutuma pole, unaanza kuingia kwa matayarisho ya kuzika ile mtu, kabla hata hujamaliza kuzika huyo mwingine tena ameuliwa. You can imagine kuendelea hivyo for the last 4-5 years.
Naam, Robert, pengine kauli yako kuhusiana na hili ni kipi ambacho kinastahili kufanywa tofauti? Maanake ni swala tatizo ambalo limekuwepo hata Baringo, kila maeneo hayo yote kumekuwa na hili tatizo.
Mara nyingi nafikiri hii jambo linaletwa na competition for resources ama watu wanapigania rasilimali ambazo zipo. Jambo la muhimu ni kuangalia chanzo ni nini, tufanye utafiti tuweze kuwa tunaangalia kiini cha mambo kama haya, ndio tuweze kuwa na suluhu ambayo inalingana na mambo ama na mahitaji ya wananchi. Pia tuweze kupea watu riziki, namna za kutafuta mapato. Hii ni njia moja ya kupunguza usalama ama upotefu ama upotofu Wa usalama ambao tunauona kwa nchi letu la Kenya.
Naam, kwa sababu ya muda nitawapa sekunde 30 kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na hayo yote ambayo tumeangazia, tukianza nawe Mheshimiwa Mumina.
Nashukuru Nancy. Ningependa kusema hivi mambo mawili. Mambo ya ukame, ningependa kusema ya kwamba ukame ipo, itakuwa na sisi kwa sababu kuna ile climate change wanaita tabia nchi ambaye itakuwa na sisi, tumekubali. Kwa hivyo tutafanya mambo tofauti, na tukisema tutafanya mambo tofauti, lazima wakati tunafanya planning na budgeting tuangazie mambo ya kukabiliana na ukame wakati itakapofika. Tusikue ni wakati sasa ukame imemaliza watu, mifugo imeisha, ndo tunaanza kukimbia hapa na pale kutafuta usaidizi.
Naam.
Kwa bajeti yetu kila wakati ikuwe na hiyo mpangilio. Na pia tuangazie, tu revisit ile policy yetu ya kukabiliana na mambo ya disaster na mambo ya drought, kwa sababu ni kama hatujaelewa ya kwamba hii mambo kwa sababu ya climate change itakuwa na sisi kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni vipi tutafanya investment yoyote, kama ni social investment, kama ni economic investment, ndio tuzidi kupatia jamii nguvu wakati ukame inatokea. Si wote wana mifugo yote inakufa, sio watu wote wanaanza kuumia juu ya njaa.
Naam.
Hiyo ni moja. Ya pili ni mambo ya usalama. Usalama imekuwa mambo ambaye inaumiza watu kila siku. Watoto wanashindwa kwenda shule, watu wanashindwa kulisha mifugo yao, na constitution yetu inasema jukumu ya kupatia jamii ama community usalama iko na serikali, na responsibility ya security iko na serikali kuu. Ni vizuri waziri wa usalama ameanza kuongelea, na tunataka isikuwe tu maongeo, tukue sasa tunaenda kwa ground tunakabiliana na hii mambo, kwa sababu si mambo ya resources.
Naam.
Mheshimiwa anataka kusema si mambo na resources, ni wakora, ni
Ni kweli.
Naam.
wakora wanasumbua jamii.
Na muda umekwisha Mheshimiwa, sekunde 10.
Sawa, asante sana Nancy kwa kunipa nafasi hii.
Kauli ya mwisho.
Jambo la kwanza ile ningesema ni mambo ya mabwawa, tuweze kuchimba mabwawa, na nina imani kama kwamba nikiangalia eneo langu ya Yatta, tukiweza kuchimba Yatta Dam tutakuwa na suluhu la kutosha ya mambo ya maji. Pia kuna mabwawa kama yale yanayochimbwa kwa mito kama sandy dams. Hiyo ni njia ingine pia kuweza kukabiliana na mambo ya ukame. Kupanda miti ni jambo la busara na ni jambo ambalo tunaishika mkono, na ni jambo ambalo serikali ningeweza na watu wote wa jamii tuweze kushikana mikono tuweze kupanda miti. Pia tuweze kuomba mipango ambayo tukiangalia nchi ambazo ziko na ukame kama nchi zetu kama Israel na nchi zingine, tuweze kuborrow the best practices ambazo zimetumika kule, na pia tuweze kuamsha cooperative zetu, tuweze pia kuwa na mambo kama contract farming, ndio tuweze kumaliza mambo ya kutokuwa na usalama wa chakula.
Naam.
Haya ni mambo ambayo mi mwenyewe kama mbunge wa Yatta nayaunga mkono na ninasihi serikali yetu iweze kujiunga na sisi ya sasa kuhakikisha mambo ya mabwawa yametekelezwa kwa wakati huu, kipindi hiki cha kwanza cha Mheshimiwa Rais, tuweze kuwa na mabwawa kila mahali. Hiyo ni njia moja kutatua mambo ya ukame.
Asante. Naam, asante sana. Kwa kweli kuna mengi ambayo tungeangazia, lakini natumai ya kwamba yale ambayo tumesema yatatekelezwa na yatasaidia katika hii safari ya kuangamiza ukame na kiangazi humu nchini. Mtazamaji, tumekuwa naye Mumina Bonaya ambaye ni mbunge wa kaunti ya Isiolo, na vilevile tumekuwa naye Robert Ngui ambaye ni mbunge wa Yatta. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na hali ilivyo humu nchini, na kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.